Condester Sichalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwanamke mahiri sana jemedali, na si mwingine ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa miradi yote ya maendeleo ambayo tulipatiwa ndani ya jimbo la Momba. Hakika kwa niaba ya wanamomba wanashukuru sana. Lakini kwa dhati kabisa moyo wangu nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa namna ambavyo anaendelea kujituma, lakini pia ninaipongeza sana bajeti yake ambayo ameiwasilisha mezani, na niombe kusema kwamba kuwasilisha bajeti ni jambo lingine, lakini na utekelezaji ni jambo lingine. Kile ambacho umekiwasilisha kama utaenda kukisimamia sawa pamoja na wizara zote za sekta, ni kweli tutaweza kusema kweli bajeti hii itaenda kuwafaidisha Watanzania kwa ujumla. Na kupitia nafasi hii niseme kwenye lile swala ambalo watoto wa form 5 na form 6 wameondolewa ada. Mheshimiwa Spika, tuliona ambapo tulipata elimu bila malipo kutoka shule ya msingi mpaka O level, kiukweli ilikuwa haitii moyo. Michango ilikuwa mingi na ile dhana ya serikali kuonyesha imetusaidia ilikuwa inaondoka na matumaini yalikuwa yanaondoka kwa Watanzania kuona kwamba ni kama wameswapu tu, ada imeondolewa lakini michango imekuwa lukuki. Kwa niendelee kuomba serikali yangu, kama tumekubali kufanya elimu bila malipo, vile vitu vyote ambavyo vinabeba content ya kufanya mzazi asiendelee kuchangishwa, basi tunaomba serikali iwekeze kwenye eneo hilo ili kauli ikaweze kuthibitika kama inavyotakiwa. Jambo lingine ni kuhusiana na 10%. Mimi niombe ifike 15%. Mchango wangu utajielekeza kwenye masuala matatu. Ni namna gani ambavyo natamani kuishauri serikali kuona pamoja mwisho wa bajeti hii ndio mwanzo wa bajeti nyingine, tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kuhakikisha tunaongeza mapato ili wakati mwingine tupunguze hata utegemezi wa vitu vingine, mapato yatoke kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani vyenyewe. Mheshimiwa Spika, tumeona kwamba kwenye bajeti kuu Wizara ya Kilimo imeongezewa bajeti zaidi ya mara mbili kutoka kwenye bajeti yake ambayo iliisha kwenye mwaka huu ambao tulionao. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kama tunavyojua wakulima wengi wa nchi hii wanatoka vijijini. Wakulima wengi wa nchi hii ni watu wa kawaida kabisa, na kilimo ndo jambo peke yake ambalo mtu yeyote ambaye wala hajasoma, hajaenda shule anaweza akafanya bila kushinikizwa kwa ajili ya kutafutia kipato. Lakini kilimo cha nchi hii kinakuwa hakileti tija pale ambapo miundombinu ya wakulima kule kijijini waliko haiwatengenezei mazingira mazuri kuhakikisha mazao yao yapate thamani. Na hapa nataka kuongelea miundombinu. Barabara zetu za vijijini Tanzania kote ni barabara ambazo zimekuwa sio rafiki, na hapa tunaendelea kuiomba sana serikali. Tunashukuru kwa ongezeko la mwaka ambao uliopita, TARURA iliongezewa kipato kwa kiasi fulani. Lakini tunaweza kuona wakati waziri wa uchukuzi alipokuwa anahitimisha bajeti yake hapa, tuliona changamoto ambayo iliyokuwepo kwa wabunge walivyokuwa wanalilia barabara. Kwa hiyo tunaomba sana mfuko wa barabara uongezewe, TARURA waongezewe bajeti. Barabara za vijijini bado sio rafiki. Barabara za vijijini bado hazimpi mkulima tija. Pamoja na kwamba Wizara ya Kilimo imeongezewa bajeti mara mbili, lakini bado mkulima huyu anaendelea kubaki ni masikini, anaendelea kubaki ni mnyonge, kwa sababu wale wachuuzi ambao wanaenda kununua mazao kijijini wanalazimika kujipangia bei wanavyotaka, wanakuwa ni monopoly kutokana na wao kuwa na mazingira magumu ya kutoa mazao kutoka kwenye maeneo magumu kuyapeleka mijini. Tunaomba mtusaidie sana kufungua barabara za vijijini.
Madaraja viteputepu. Mfano mzuri natolea kwenye jimbo langu, ninajua inawezekana ni Tanzania kote. Kuna vijiji vinaitwa Sanja, Kaonga, Chuo. Watu hawa toka wamezaliwa kwenye Tanzania hii hawajawahi kuona gari kwa sababu hakuna daraja, wametengwa wakati wote. Lakini watu hawa ndio wanalima mpunga kwa kiasi kikubwa. Kwa wakati wote wafanyabiashara wanapoenda kule wanajipangia bei wanavyotaka. Ni lazima tuwekeze kwenye barabara ili mkulima apate tija. Tutajenga nchi hii pale ambapo mwananchi wa kawaida atajitengenezea kipato chake yeye mwenyewe kutoka kwenye mfuko. Jambo la pili ni kuhusiana na teknolojia. Mheshimiwa Waziri, nataka kukoti kidogo kutoka kwenye bajeti yako kwenye kipengele cha 24 ukurasa wa 19. Unasema hivi: Mheshimiwa Spika, napenda kupendekeza matumizi ya mfumo wa TEHAMA iwe chaguo namba 1 katika utekelezaji wa shughuli za serikali ili kubana matumizi. Kuanzia mwaka ujao wa fedha, ofisi za serikali zianze paperless operation kwenye shughuli zake. Kila shughuli zifanyike kwa mtandao. Mbona bunge wameweza? Nataka kukwambia kitu Mheshimiwa Waziri, kakangu Mwigulu. Hiki kitu ambacho unakipendekeza kwa watu ambao tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia tunaita ni mambo ya Web 1. Web 1 ni teknolojia ambayo iliishia mwaka 2002 kutumika. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa teknolojia tuko kwenye teknolojia ambayo inaitwa Web 3. Nataka kusema nini na kumaanisha nini? Tafsiri yake kwamba hatutaki kukumbatia teknolojia. Wakati wote tumeendelea kusubiri kwamba teknolojia ituache sisi ndipo tuendelee kuambatana nayo. Ni wakati muafaka kwenye wizara yako kama waziri wa fedha na mipango, kwenye kuipangia nchi ni lazima uweke kitengo cha research and development kwenye masuala ya teknolojia. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi kwenye deni letu la taifa yako baadhi ya madeni ambayo sasa hivi Rais wa awamu ya sita anayalipa, lakini yalikopwa na baba wa taifa. Nataka kusema nini? Nachukulia mfano. Mfano sasa hivi wewe una miaka 52, mimi nina miaka 32. Miaka 20 inayokuja, nafasi uliyokalia wewe, sisi vijana wa umri huu ndio tutakalia hiyo nafasi yako. Sasa ni lazima mtengeneze mazingira ambapo itafika kipindi sisi ndio tutabeba madeni haya tuliona ambayo sasa hivi serikali inayo. Sasa kama hatutaki kuendana na ulimwengu tulionao sasa hivi, kwa sababu sisi sio kisiwa, sisi hatujajitenga na mataifa mengine. Kwa kama tuko pamoja na mataifa ya wenzetu, ni lazima tuendane na spidi ya dunia ilivyo. Karne hii tulionayo 21 ni karne ya viwanda ambayo tunasema fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Na mapinduzi ya nne ya viwanda hauwezi kukwepa vitu kama Web 3. Kwa sasa hivi dunia iko kwenye Web 3, lakini sasa hivi nchi yetu inaongelea mambo ya Web 1, Web 2. Ukitaka ufafanuzi zaidi kwenye hayo mambo nitakujulisha utakapokuwa umeandaa mambo ya research and development kwenye wizara yako. Lakini jambo lingine hapo hapo kwenye teknolojia, nitolee mfano wa Royal Tour ya mama. Ni kweli Royal Tour ya Mheshimiwa Rais imeongeza ufanisi sana na kuwavutia sana watu kutamani kuja kutembelea kwenye nchi yetu. Lakini kuna kitu tumekosa hapa. Tungekuwa tumetumia teknolojia, kuna kitu kinaitwa non-fungible token ambayo tunaita NFT kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kama sisi Royal Tour ile ya mama tungetumia NFT, achilia watalii kuongezeka kwenye nchi yetu, lakini sasa hivi ingekuwa imetuingizia zaidi ya pesa hata trilioni. Lakini mambo haya serikali hayajui na serikali haitamani kutaka kujifunza zaidi. Sasa sisi vijana wa taifa hili ambao tunategemea ndio miaka inayokuja watatokea mawaziri wakuu, watatokea waziri wa fedha kama wewe, ndipo tutaendelea kuijenga nchi. Tunawapa mpango wa sasa ambao miaka 20 inayokuja tunatamani kuona serikali uchukulie. Kwenye teknolojia tungeajiri vijana wengi sana, matajiri wote.
Kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Naunga mkono wote.
Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.